Na mtazamaji wa NEC Online TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo. Na leo kumbuka ni Oktoba 20 mwaka 2023. Kuletea kipindi hiki kutoka hapa NEC Online TV, naitwa Mroki Mroki, karibu. Na mtazamaji wa NEC Online TV, karibu sasa katika kipindi cha magazetini na nikupitishe katika habari zile ambazo zimejiri katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma, maalum kwa ajili ya michezo na burudani. Na moja kwa moja nakwenda kuanza na gazeti la Nipashe. Gazeti Nipashe leo habari kubwa wanaandika makali ya petroli, wenye magari wakimbilia gesi, Papa ateua maaskofu Njombe Bukoba. Ni habari hizo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Lakini habari nyingine nasema kampuni kupunguza wafanyakazi 500 SGR, ni wale wanaojenga reli ya kisasa. Lakini habari nyingine iliyoandikwa katika ukurasa huu zinahusiana na michezo, lakini wanasema Simba yapania kuheshimisha nchi leo. Ni habari ambayo imeandikwa ukurasa wa mbele katika gazeti hili la Nipashe. Naam, tukienda upande wa gazeti la Nipashe upande wa michezo, wao habari kubwa wanaandika African Football League, Simba yapania kuheshimisha nchi leo. Robertinho aita mashabiki uwanjani, asema ahadi ya Rais Samia imewaongezea mzuka wachezaji, Afrika yote jicho kwa Mkapa. Haya ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika ukurasa huu wa nyuma wa michezo gazeti la Nipashe. Lakini habari nyingine nasema Gamondi Dabo watambiana, ni makocha hao wa Yanga na Azam. Lakini habari picha inaonekana Luis Miquissone yuko pale na mchezaji mwingine wa Al Ahly. Lakini tukienda gazeti Habari Leo, gazeti Habari Leo wao habari kubwa ambayo wameipa uzito hii leo ukurasa wa mbele wanasema India yaongeza nafasi 200 za masomo. Ni habari hizo katika gazeti la Habari Leo. Lakini habari nyingine nasema FAO yavutiwa na BBT ya msifu Samia. Ni habari katika gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine nasema LATRA yajipanga usafiri wa waya mita za teksi. Haya ni habari hizo katika gazeti hili la Habari Leo. Gazeti Habari Leo upande wa michezo wao habari kubwa wanaotuandikia hii leo wanasema Simba Al Ahly historia leo, ni pale wanapokutana katika uwanja ule wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Yanga Azam sasa kucheza Oktoba 23. Ni habari hizo zilizoandikwa katika gazeti hili la Habari Leo. Lakini habari nyingine inahusiana na mambo ya burudani na filamu huko, anasema Wolper aizungumzia Bongo Movie. Ni habari katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Habari Leo. Tukiangalia gazeti la Uhuru, gazeti Uhuru wao habari kubwa wanaotuandikia hii leo wanasema neema zaidi kwa wakulima nchini ni mkakati wa Rais Dr. Samia kuboresha sekta ya kilimo. Bilioni 900 zatengwa kugharamia miradi ya umwagiliaji. Ni habari katika gazeti hili la Uhuru hii leo. Lakini habari nyingine inasema Dr. Mpango atoa maagizo utunzaji mazingira. Habari nyingine inasema askari polisi wakopeshwa bilioni 400. Njia hatarishi inayotumiwa kuotesha matiti. Ni habari katika gazeti hili la Uhuru wametuandikia. Lakini Uhuru wao upande wa michezo, Uhuru upande wa michezo wao habari kubwa wanaandika wafungwe, wameandika tu hivyo, na habari zikionyesha picha mbalimbali, Rais Samia akiwa na wachezaji wa Simba, lakini katibu mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo naye akiwa na mashabiki wa Simba, lakini Aishi Manula akifanya mazoezi pale. Lakini habari nyingine wanaandika Yanga Azam kazi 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 ligi kuu. Timua timua makocha yaanza ligi kuu. Ni habari hizo katika gazeti hili la Uhuru hii leo. Lakini tukienda kuangalia gazeti Majira, gazeti Majira wao habari kubwa wanaotuandikia hii leo wanasema vigogo da watinga kijijini Mbezi Beach, ni eneo la wakazi lililohalalisha uhalifu, wasema linahitaji kufanyiwa kazi, wapongeza Majira kwa kuanika uozo. Ni gazeti hilo la Majira ukurasa wake wa mbele. Sababu za uwekezaji mpya bandari zatajwa. Mbakaji hatari jela miaka 180. Haya sasa, Samia ataka Tabora kuchangamkia fursa. Ni habari hizo katika gazeti hili la Majira ukurasa wa mbele. NHIF msigushi nyaraka tutawafungia. Ni habari katika ukurasa Wa mbele wa gazeti la Majira. Lakini Majira ukurasa wa michezo wao habari kubwa hii leo wanaandika Simba Al Ahly bonge la mechi leo AFL, Kwa Mkapa kumenoga, makocha wote waitaka mechi. Haya ni habari hiyo, lakini habari nyingine anasema TP Mazembe wavuruga mechi ya Yanga Azam FC. Ni habari katika ukurasa huo wa michezo wa gazeti la Majira hii leo. Tukiangalia gazeti la Mwananchi, gazeti Mwananchi hii leo wanasema malori 250 ya Tanzania yanaswa DRC, ni yale yanayobeba shaba, madereva wasaidizi wao wakwama kwa siku 44. Balozi Saidi Mshana aeleza linavyoshughulikiwa. Ni habari hizo katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini habari nyingine inasema operation vimulimuli kwenye magari ya Nokia. Haya, tangazo la tsunami lilivyozua taharuki, ni gazeti hilo la Mwananchi hii leo. Lakini habari picha ikimwonyesha kamanda wa polisi wa mkoa wa Songwe Teopista Maria kule akinong'onezwa jambo na mtoto wa shule huyu mdogo kabisa, akimwambia nikwambie kitu, basi anamnong'oneza sikioni kamanda huyo wa polisi ambaye ni kinara katika kutoa elimu ya vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia hasa mashuleni, anapita sana kule Songwe. Habari hizo katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini tukiangalia gazeti la Mwana Sports ambalo ndio linatutamatishia kipindi chetu cha udondozi wa magazeti hii leo, wao wanaandika unyama mwingi, hawana habari nyingi sana, wanasema unyama mwingi, Wenger Infantino ndani, rekodi za ibeba Simba. Habari hiyo katika ukurasa huu wa mbele kabisa wa gazeti la Mwana Sports, akionekana Aishi Manula yuko pale akiwahakikishia wana Simba kwamba leo kazi itakuwepo. Basi hizo ni habari tu ambazo zimejiri katika ukurasa huu wa gazeti la Mwana Sports ambalo limetutamatishia kipindi chetu cha udondozi wa magazeti hii leo. Na mtazamaji wa Aneke Online TV, mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu cha magazetini hii leo. Hadi wakati mwingine, nikikuaga kutoka Aneke Online TV. Naitwa Mroki Mroki. Kwa heri. Tukutane kwa Mkapa.